Karibu.
Mi kwa jina naitwa Eva Rwitiko, ni mkaaji wa hapa Kagera. Huyu mama aliyebakwa ni jirani yangu, alikuja mida ya saa 11 asubuhi kugonga mlango kwangu. Watoto wakamfungulia, walivyomfungulia mlango watoto wakaja kuniamsha, "Mama, bibi anakuita, yuko hapo nje." Kutoka nikamkuta huyu mama amekaa mlangoni. Nikamwambia, "Mama, nini?" Akasema nimevamiwa. Umevamiwa na nani? Akasema nimevamiwa na vibaka. Wapi? Akasema ndani. Saa ngapi? Akasema saa 9. Nikasema kwa nini usingepiga kelele? Akasema mvua ilikuwa inanyesha, nimepiga kelele kama mara tatu, lakini huyo mtu alikuwa na kisu, ameniwekea kisu shingoni, nimeshindwa kupiga kelele. Kwa hiyo tukagombana, tukagombana, akaniangusha, akaendelea na shughuli zake. Alipomaliza akasema, haya mama, funga mlango, mi natoka. Nikammulika na tochi, huyo mtu alikuwa amevaa jaketi, chini ilikuwa lekundu. Na kero yangu ingine mimi, huu mtaa wa Kagera huwa watoto wanaharibika sana, watoto hawasomi. Utakuta mtoto amefaulu vizuri tu, lakini mtoto utakuta naacha shule, mazingira ya kutatanisha. Tatizo lake anaishia kwenye bangi, anaishia kwenye kamari. Si watoto wa kike, si watoto wa kiume. Nimeishi mitaa mingi, lakini hapa naona imezidi.
Unadhani nini kinasababisha watoto wasiweze kusoma?
Mi naona ni mambo ya ushirikina. Kwa nini watoto wote waharibike?
Okay, asante sana.